Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia nasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Hakuna kitu kibaya kama wachawi. Wachawi ni kitu kibaya. Wanarudisha nyuma maisha yako, wanarudisha nyuma afya yako. Unatibu magonjwa, kumbe wao wanakula hela. Kwa Yesu tunakwambia kabisa toa sadaka, yani tunakwambia kabisa toa sadaka. Lakini kwa shetani wewe unatibu magonjwa, kumbe unatoa sadaka. Unafanyia operation, kumbe unatoa sadaka. Watu wanakusikitikia msiba, msiba, kumbe umetoa sadaka. Viko vitu vingi vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho, watu wakitengenezewa shida ambazo sio za kwao. Mtu anaambiwa figo imefeli. Figo anakulaga nini? Maharage kama wewe. Anakula nini? Chapati kama wewe. Anakula nini? Ugali. Lakini mwenzako figo imefeli. Na alizaliwa na figo vizuri. Mwanamke anaambiwa mimba imetunga nje ya kizazi. Mimba inatunga nje ya kizazi. Nani amepeleka nje ya kizazi? Halo? Kama hujui wachawi wapo, ngoja wakuloge siku moja ndio utajua. Watu wanateseka mateso ambayo sio ya kwao. Watu wanapata ajali ambazo sio za kwao. Watu wanapata misiba ambayo sio ya kwao. Mtu anafanya kazi, ana duka, anapata wateja, wanakuja, anauza, lakini haoni hela. Yesu alijua ya kwamba wachawi wapo. Mungu ninayemtumikia Yesu Kristo anasema ni shahidi mwepesi wa wachawi. Yeye ni shahidi mwepesi juu ya wachawi. Malaki sura ya 3 mstari wa 5 nisome kwa sauti. Malaki sura ya 3 mstari wa 5 nisome kwa sauti. Mwambie mwenzako kazi imeanza. Mwambie sasa ni saa 6. Kazi ndio inaanza. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Chukua kalamu, chukua daftari. Tunapoenda kuteketeza lazima ujue. Leo kupitia haya mafundisho, hata kama wewe ni mchawi utajijua leo ni mchawi. Alafu ukishajijua wewe subiria saa 8 uchawi wote unaisha. Ukitoka hapo unatoka safi kabisa. Kuna watu wamekuwa wachawi kwa sababu wametengenezwa kuwa wachawi. Kuna watu wamekuwa wachawi kwa sababu wamerithi. Na kuna watu wamekuwa wachawi kwa sababu wamechanjwa. Na kuna watu wamekuwa wachawi kwa sababu wamezaliwa kuwa wachawi.
Amina.
Nimekuacha. Nimekuacha.
Hapana.
Uchawi mbaya ni uchawi wa damu. Mchawi wa damu ndo mchawi mbaya kuliko wachawi wote. Mchawi wa damu ndo huwa anatafuta damu. Kama ni mama atakula mpaka watoto wake.
Kama ni baba atatoa kafara mpaka watoto wake. Uchawi mbaya ni uchawi wa damu. Ndio maana unaona kongamano hili limekuwa kongamano la ukombozi wa damu.
Amina.
Kwa sababu hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa damu.
Ndio.
Niliwahi kuona mkoa fulani, mama moja amezika, alikuwa na watoto 7, amezika watoto wake wote 7. Yaani watoto wote wamekufa. Afu yeye yuko hai. Sio watoto wamekufa kama walikuwa wachanga, wakubwa kabisa, wadada. Na alijifungua watoto wa kike tu 7, wote wakafa. Kila mtu anaenda anamwambia pole pole, naye anagalagala, oh, nimefiwa, nimefiwa, anampepea. Siku naye anakufa, ndo watu walishangaa. Alisema jamani, nisameheni, nimekula wanangu wote. Ndo wakasema sisi tulikuwa tunafikiri ni msiba, kumbe umewala. Itieni mchungaji. Bibi nini? Natubu, watoto wangu wote nimewala. Watu wanampa pole na wanampa na sukari. Amefiwa kwa msiba, kumbe alikula watoto wote. Wamejua siku naye yule bibi anakufa.
Baya sana.
Hakuna watu wanaoteseka kwenye kufa kama wachawi. Wanateseka sana. Kwanza yale walikuwa wanawatesa watu, na wao mwishoni wanakipata cha moto. Sasa leo tutawashughulikia hata kabla wajafa, waone cha moto, waone cha moto, waone cha moto, waone cha moto. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mimi nilipogundua kwamba magonjwa ni ya kichawi, nilikataa magonjwa na hakuna magonjwa tena kwenye mwili wangu mpaka leo, mpaka sasa, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Kumbe ilikuwa ni ya kichawi. Mimi nilikuwa nateswa na wanawake wawili na mwanaume huyu. Wako watatu, tafiri utatu. Mwanaume mmoja, wanawake hao ndio walikuwa wananitesa. Baada ya kumjua Yesu, nilifunga na kuomba siku 5. Ndio nikawaona watesi wamenikandamiza. Wakasema, ametuona. Kesho yake kasikia mama fulani anaumwa, mama fulani anaumwa, baba fulani anaumwa. Ghafla wakaanza kuvimba matumbo. Pu, linaumuka kama mpira uliojazwa upepo. Wanavimba matumbo. Pu, pu, pu. Mtu ni mgonjwa, hajui ni ugonjwa gani. Wakakimbizwa Muhimbili. Wanawake wawili, mwanaume mmoja. Wakakimbizwa wapi? Matumbo yanavimba, matumbo yanavimba, matumbo yanavimba, matumbo yanavimba. Hayo, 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 hayo. Pushu, wakafa wote watatu Muhimbili. Tangu siku hiyo sijaona magonjwa. Mimi nilikuwa nakohoa kama generator. Sivuti sigara, sina kifua kikuu. Nakohoa nafuu generator. Ni kikohozi. Leo hakuna kikohozi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbali na wale wanaokutakia mabaya.
Amen.
Baraka zako ni kuwa mbali na roho za nguvu za giza ziwe mbali katika maisha yako.
Amen.
Ukiwa hivyo umefanikiwa.
Amen.
Ndio maana leo hii watu wengi ni matajiri, lakini matajiri wa ambao hawawezi kutembea bila irizi.
Ndio.
Ni tajiri lakini Duka lake bila madawa. Ni tajiri lakini hawezi kuacha kutembelea na kibuyu. Watu wa leo wana mafanikio lakini mafanikio ya mateso. Tajiri anakuwa na roho mbaya kuliko maskini kwa sababu ni utajiri wa kishetani. Utajiri wa Yesu hauchanganyi huzuni. Biblia ndio inasema utajiri wa Kristo hauchanganyi nini?
Ndio.
Huzuni. Ukiona mtu ni tajiri afu ana huzuni, ule sio utajiri wa Yesu. Naona hapo umetulia sana. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu anasema yeye ni shahidi mwepesi juu ya wachawi.
Ndio.
Andika shahidi mwepesi juu ya wachawi kwenye mabano, andika Yesu Kristo Mungu mkuu. Shahidi mwepesi juu ya nini?
Ya wachawi.
Ya wachawi. Wachawi ni mateso. We kama unakataa wachawi, neno la Mungu Biblia inaandika habari ya wachawi. Wewe unadharau wachawi, unasema hakuna wachawi. Wapo.
Ndio.
Na wengi wameteswa kwa sababu ya nguvu ya kichawi. Hata vile unavyoona, unaona kabisa mtu anatamani kuja maombi, anatamani kuombewa, akaenda anaona kuna kitu kinamrudisha nyuma. Lakini maombi ya kifaru nayapenda. Ngoja nianze kwenda. Akifanya mguu unarudi. Hapana. Wewe unafikiri wanataka uwalete hapa wachome? Unafikiri wanataka wewe uwalete hapa maana sio unakuja unawaleta afu wanachomwa.
Amen.
Ninasema kila aliyekuja hapa leo wacha wako wanachomwa leo. Wanachoma moto leo.
Amen.
Wanateketezwa leo.
Amen.
Wanaharibiwa leo.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Familia yako inakwenda kufunguliwa. Ndugu zako wanakwenda kufunguliwa. Watoto wako wanakwenda kufunguliwa.
Amen.
Biashara yako inakwenda kufunguliwa.
Amen.
Sema amen. Na usiogope. Ukiona umemfuata Yesu vita vimeongezeka, jua ndo wakati wa kufunguliwa umefika. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hakuna injili yenye vita kama injili ya Yesu. Hata Yesu alisema mmefuata mikate hamkunifuata mimi. Yesu alijua mikate inapendwa, lakini Yesu alijua anachukiwa. Hakuna injili iliyo ngumu kama injili ya kuhubiri Yesu. Dunia imemkataa Yesu, haijakataa chochote. Dunia haijamkataa Mungu. Nakwambia, dunia haijamkataa Mungu, inampenda Mungu na inamkubali Mungu kweli kweli. Dunia imemkataa Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukitaka kupatana na kila mtu duniani, wewe sema Mungu amenisaidia, kila mtu atakupigia makofi. Ukitaka kujitofautisha na watu waone kwamba wewe una Mungu wa kwako wa pekee, sema Yesu amenisaidia. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Malaki sura ya 3 mstari wa 5, soma pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu.
Bwana Yesu shahidi mwepesi juu ya wachawi. Twende.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu.
Yesu anasema nitawakaribia ili kuwahukumu.
Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
Yesu atakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
na juu ya wazinzi
na juu ya wazinzi
na juu yao waapao kwa uongo
na wale wanaoapa kwa Mungu wa uongo.
na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa.
Ni wachawi. Sema pale wachawi.
Ndio.
Wachawi wanamuonea mtu aliyeajiriwa. Unashangaa ukienda kazini, we bosi ndo anakukemea peke yako. Hata kama mmechelewa wote, unashangaa anakukemea wewe peke yako. Kama wengine wanapewa mshahara, wewe upewi. Kumbe ni wachawi. Unafikiri bosi, kumbe ni wachawi.
Kwa ajili ya mshahara wake
Kwa ajili ya mshahara wake
wamwoneao mjane na yatima
wanamwonea mjane na yatima, wachawi,
na kumpotosha mgeni asipate haki yake,
na kumpotosha mgeni asipate haki yake.
wala hawaniogopi mimi.
Hao wachawi hawaogopi. Endelea.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana majeshi. Yesu alijua wachawi ndio tatizo. Wanaweka dhuluma, wanaweka uharibifu. Sema amen kubwa. Achana na ile kwamba Yesu alipanda mlima Sinai alafu akapanda punda. Anataka leo Yesu apande wewe. Hujanielewa? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wachawi wanatesa maisha ya watu. Watu wengi wanaishi maisha sio ya kwao. Huyo huyo mwanaume alikuwa halali usiku mpaka anachanganyikiwa na kupigia simu, aise mke wangu, aise nakupenda, wewe ndo lazizi, wewe ndo kila kitu, wewe yeye ndo singboard, ndo carpet, ndio sofa, ndio chocolate, ndio asali, honey, my feni, yeye unampuliza, my kioksi, my oxygen, pumzi. Huyo huyo kesho anakuambia mwanamke gani wewe? Nani amembadilisha? Wachawi. Naye kuona mwanaume mmoja alioa mwanamke, yeye ameoa tena harusi kubwa kabisa. Na sio kwamba hawajatembea pamoja, sio kutembea kwenda mjini, mmenielewa. Na kutembea pamoja walishatembea na wakafunga na ndoa. Wameenda honeymoon, wamelala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, maana ni wiki nzima. Siku ya nne mwanaume ameamka asubuhi, anamwangalia mke wake, anaona miguu imepinda, akasema mwanamke gani mwana miguu imepinda, na mwacha. Wamefanya harusi. Wamefanya sio kufanya harusi tu. Wamechovya chovya vya kutosha. Na harusi wamefanya. Na pilau imeliwa. Na honeymoon wameenda. Lakini siku ya nne mwanaume ameamka asubuhi anasema, wewe mwanamke miguu imepinda, hivi nilikuoaje? Hivi unajua alikusanya begi akaondoka. Wamekwenda wale wasimamizi wa ndoa, wengine wanasema wadhamini, sio wadhamini wale wanaitwa wasimamizi, witness. Wameenda pale, wanashangaa bibi harusi yuko peke yake. Wanaambia mbona uko peke yako? Anasema mwenzangu ameamka asubuhi ananiambia miguu imepinda, hawezi kukaa na mwanamke wa namna hii. Wakamwambia hebu tuambie ukweli, unamsingizia? Analia, anasema mimi siwezi kumsingizia. Ameamka kabisa akaniambia, akaondoka. Wamempigia simu, hapokei. Baadaye wanampigia anapokea. Wewe mimi mwacha mke wako, anasema mimi siwezi kuwa na mwanamke wa namna hii. Kumbe ni zawadi kwenye harusi. Yule mwanaume aliacha pale pale. Wakamlazimisha akasema hapana. Wakamwambia mbona umeoa? Akasema si hela ilikuwa ya kwangu. Ukiambiwa wachawi unafanya mchezo. Ukitaka maisha yako yawe marefu, anza kuchukia wachawi. Hata kama waoni, sema na wachukia wachawi. Unaenda kwa mganga, unaenda kwa wachawi. Mganga ni kiranja wa wachawi. Ukienda kwa mganga unaumwa mguu, anakuchanja mguu, Anakuongezea jini la kukandamiza mguu ili upone, na unaona mguu ni nafuu, unaanza mguu mwingine. Ukienda tena anakuchanja no, anakuongezea jini, unakandamiza, unaona nafuu, tumbo linaanza. Uponyaji wa waganga unahamisha tatizo, hauponyi tatizo.
Ndio.
Na watu wengi hawajui. Waganga wote wanaougua watu, anahamisha tatizo, haponyi. Anayeponya ni Yesu peke yake.
Amen.
Anayeponya ni Yesu peke yake.
Amen.
Anayeponya ni Yesu peke yake.
Amen.
Ndio maana utaona watu wengi walioenda kwa waganga, moja kwa moja utasikia anakuambia kuna kitu kinapanda, kuna kitu kinashuka, kuna kitu kinakwenda kichwani, kuna kitu kinaenda mgongoni, kinateremka mpaka kwenye nyayo, kinapanda tena mpaka kiunoni, kinapiga raundi, utafikiri roundabout ya Kitangiri, inarudi tena mpaka kwenye moyo. Ni yale madawa ya waganga wa kienyeji. Mwenye hiyo shida leo inakwenda kuteketea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 15. Yesu anasema huko nje kuna wachawi. Wachawi wapo. Niliwahi kupita eneo moja inaitwa Manyara, Babati. Nilikuwa natembea nikaona nyumba moja nzuri sana. Yule mtu hata sijamuuliza akaanza kuongea. Kuhani, unaona hii nyumba? Nikamwambia naiona eh. Yaani huyu mtu amemaliza nyumba vizuri kabisa. Wiki moja kabla ya kuhamia akafa. Unapofanikiwa jipange sawa sawa. Siku hizi watu wengi wana mafanikio ya majini. Na bwana, kuna watu wengine wanavaa mapete ya majini. Mapete utafikiri yanakumulika, utafikiri nani? Utafikiri bodaboda.
Amina.
Unavaa mapete ambayo hii pete ni ya ndoa. Ni ya ndoa. Bwana Yesu atukuzwe. Naweza nikatoa nikasafisha kidole au nikaoga, sina nimeitoa. Alafu naweza nikairudisha tena. Kuna watu hawezi kutoa pete. Na hawezi. Akitoa kidole kinaoza. Unapanga huku, unapanga huku. Akiongea anasema mtafanikiwa. Hebu nisome pale, eh?
Ufunuo 22:15 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma soma, eh?
Huko nje wako mbwa
Huko nje kuna mbwa. Sio mbwa kama mbwa, mbwa wa kichawi.
na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Na wachawi na wazinzi na wauaji nao wanaoabudu sanamu na kila mtu apende uongo na kufanya. Kitabu cha Ufunuo kinachozungumzia habari ya mbingu, habari ya wazee 24, habari ya kiti cha enzi, habari ya wenye uhai wanne, inazungumzia kwamba huko nje kuna wachawi. Wewe unakataa kwamba wachawi hawapo. Tuliwahi kuwa na bomba la maji kama lile pale. Kila ukiamka asubuhi limeng'olewa, koki imeng'olewa. Tukasema hawa wezi vipi? Kumbe bwana sio wezi, ni wachawi. Bomba kama lile. Ukiamka asubuhi limeng'olewa koki.
Kasema hawa wezi gani hawa? Kapiga maombi. Kasema dawa ni ndogo tu. Piga maombi ya siku 3 kufunga. Kasema huyu anayegusa bomba Yesu anaswa hapo. Huwezi amini. Asubuhi nimeamka tena mimi ndio nimekuwa wa kwanza. Nimetoka hivi nakuta ni mwanamke mmoja yuko kwenye bomba. Sasa na mimi nimejisahau kabisa, hata sikumbuki. Sikumbuki kama niliomba. Nikasema, we mama. Maana ni mama mtu mzima. We mama, unahitaji maji? We mama. Nikasikia sauti inaniambia, yani kama vile sauti imeniambia, we mpumbavu, wewe uliomba kama hata mchawi. Ndio ufahamu unanijia. Ha! Nikasema kumbe ndio mchawi ulikuwa unashika bomba. Kwa jina la Yesu. Nikasikia kama unafikiri tania, muulize baba mkwe wako. Kumbe ni mchawi. Lengo ni nini? Ule mtaa ndio sisi tulikuwa tumevuta maji tu. Kwa nini awe na maji wao tu? Ndio kosa. Mchawi hachagui cha kukulogea. Utanunua kitenge cha Zaire atakuloga. Utanunua kitenge cha Uganda atakuloga. Kwa sababu shetani anaongozwa na wivu. Wewe mwenyewe unaliona hili kanisa liko hapa. Tumepigana vita kweli. Kwa nini kuwe na kanisa? Ashukuriwe Yesu. Limekuwepo.
Amen.
Sema kila mchawi ananionea wivu.
Kila mchawi anayenionea wivu,
Mbona unashindwa kutamka? Sema kila mchawi ananionea wivu
kila mchawi anayenionea wivu hataniweza kuanzia leo, hataniweza kuanzia leo, hataniweza kuanzia leo.
hata niweza kuanzia leo. Sema hata niweza kuanzia leo. Sema hata niweza kuanzia leo. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Uchawi ni kitu kibaya sana. Kwa sababu uchawi unaendana na wivu. Mtu yote mwenye wivu ana roho ya kichawi.
Ndio.
Ukiona mtu hapendi mafanikio ya mtu mwingine, ule ni uchawi. Ndio maana watu wengi wamekuwa wachawi bila kujijua. Ukiona akiona mtu mmejenga na watu ujue ni uchawi. Ameni yako mbona imekuwa ndogo?
Amen.
Furahia wanaobarikiwa, usinune. Usinune, furahi. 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 Uchawi ni wivu. Ni wivu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo lingine, leo hii au kizazi hiki, watu wengi wamekuwa wachawi kwa sababu ya kupenda mafanikio ya haraka haraka. Sio wamekuwa wachawi kwa sababu wanapenda uchawi, kwa sababu wanataka mafanikio ya haraka haraka. Ndio unasikia mtu anaenda kwa mganga, kuku anatupiwa punje 8, kuku anakula punje 8, mtu anakuwa tajiri wa miaka 8 tu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kizazi hiki kimekuwa kizazi cha watu ambao wanapenda utajiri na yuko tayari kufanya chochote ili mradi awe tajiri. Yaani yuko hata kwenye utumishi. Leo mtu anaweza kuwa na helikopta lakini kanisa lake nafuu la Kifaru wa Yesu, lakini yeye ana helikopta. Ubinafsi. Utajuaje mtu hajaokoka anakuwa mbinafsi kuliko kazi ya Yesu? Kwa nini nimehamia eneo hilo? Nimehamia eneo hilo kwa sababu moja kubwa. Uchawi ni kupenda kujipenda mwenyewe na kutokupenda kuona wengine wanafanikiwa. Ule ni uchawi. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Halo? Halo? Mtu anayemtumikia Yesu hata kama mafanikio yake yanachelewa, lakini lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. Watu wengi huwa wanashangaa mimi maisha yanayoishi, lakini wanashangaa mambo makubwa anayofanya kwa Yesu. Ikiwa Yesu aliniita kwenye kazi yake, nitafanya makubwa kwa Yesu kuliko ya kwangu. Na hiyo ndio roho ya Yesu.
Amina.
Biblia inasema yote aliyejikana, yote aliyeacha mambo yake kwa ajili ya ufalme atapokea mara 100.
Amina.
Maana yake ni nini? Roho yako iwe na moyo wa kumtumikia Yesu. Utaona nguvu ya kichawi inakuzuia wewe kusimama kwenye imani. Inakuzuia. Ndio maana unaona watu wengi hawako tayari kusapoti ndani ya makanisa. Wako tayari kusapoti kwenye mambo mengine. Yaani mtu yuko tayari kusapoti mpira. Hata wewe ni shahidi. Kwenye mpira. Sijasema timu, nimesema kwenye mpira. Timu kachagua mwenyewe. Mimi nimesema kwenye mpira. Yaani kwenye mpira unasikia kabisa mtu mmoja amedhamini mpira bilioni 5. Umekusikia kanisani kuna mtu amedhamini bilioni 5? Umekusikia? Kwa nini? Mtu anatoka Kigoma anatembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam kwa sababu ya mpira. Umewahi kusikia mtu anatembea Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa sababu ya Injili? Hujasema amen. Hujasema amen. Mlevi yuko tayari kuwapiga ofa wote makreti ya bia yote. Anasema bili ya kwake. Ule kuona makanisani mtu anasimama anapiga ofa magitaa na makeyboard na mamaiki yeye mwenyewe. Atakwambia sio mimi, naomba tuchange. Hiyo yote ni nini? Ni nguvu ya kichawi. Maana yangu ni nini ninachosema hivi? Maana yangu ni kwamba wachawi wanakuzuia wewe kuwa na imani ya kumtumikia Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nikuonyeshe kwenye Biblia. Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 8. Soma pale. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa ngapi? Wa 8. Nisome pale. Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani.
Yule mchawi, Ehe.
Moyo wa kuiacha ile imani. Wachawi hawawezi kukubali upokee imani ya kukufungua na kukutoa kwenye nguvu za giza. Duniani ni kitu cha ajabu sana. Mtumishi anayesemwa vibaya, yaani hapo mimi kwa nikifaru sijajiweka, nazungumza in general. Yaani yule mtumishi anayeombea watu, anayefanya kazi ya Yesu, anayesaidia watu, ndo anayesemwa vibaya kuliko yule ambaye haombeage, anasema nendeni nyumbani. Maana yake ni nini? Ni wachawi, ni nguvu za giza. Haiwezekani asiyekuombea ndo unampenda, anayekuombea ndo anapigwa vita.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Ni wachawi. Sema wachawi. Sema wachawi. Sema wachawi. Watu wengi wamevikwa na nguvu za giza, ndio maana vitu vya nuru hawavipendi, wanapenda vitu vya giza. Sio wao, ni wachawi. Mchawi anakugeuza macho, kizuri unakiona kibaya na kibaya unaona kizuri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaona hapa Sergio Paulo alipotaka kulisikia neno na kuambatana na mtume Paulo, yule Elima, yule mchawi akashindana naye aiache moyo wa ile imani, ile injili. Sio kitu rahisi wachawi kukuruhusu wewe kwenda kwenye madhabahu iliyo na moto wa kukufungua. Ninakuombea usiku wa leo, mkesha wa leo, chochote kilichokuwa kinakuzuia, kinakurudisha nyuma katika wokovu, katika nuru, katika madhabahu inaweza kufungua maisha yako, ninakutangazia kuanzia leo hautarudi nyuma tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Wewe unafikiri ni kwa nini mtu anakuwa na bidii na maombi, ana bidii na maombi, ghafla amekata chu, kama umeme umekatika vipi? Unafikiri ni nini? Ni wachawi. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ndio maana ukipata tatizo unaanza kujisachi mfukoni badala ya kukimbilia mahali palipo na uzima kwenye maisha yako, ili Yesu akusaidie, ili Yesu akuokoe. Sema amen kubwa. Sababu zinazofanya watu wengi kulogwa au kuvikwa nguvu za kichawi, mojawapo ni kupenda ibada. Au umeshajua, malizia mwenyewe. Kupenda ibada safi kabisa. Wangapi wanachukia ibada za wafu? Nitie moyo hivyo hivyo. Wangapi wanachukia ibada za wafu? Nimefurahi maana umenitia moyo. Wangapi wanapenda wanachukia ibada za wafu? Watu wanaheshimu makaburi kuliko uzima wao. Farao wakiwa safarini wanawaza makaburi wakati wanaenda nchi ya maziwa na asali. Wenyewe wanawaza nini? Ni kifungo na ni uchawi. Unaweza muombea mtu, mtu anawaza nani anamzika. Yaani wakati unamuombea apone, yeye anawaza nani anamzika. Kile ni kifungo. Hujasema ameni kubwa. Nasema utakufa, utasimulia matendo makuu ya Yesu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ni kwa nini? Biblia inasema asionekane kwako aombaye wafu. Yesu anapohitaji umtumikie, anahitaji wewe uwe sababu ya kuonyesha kwamba unapenda uzima na unapenda baraka kwenye maisha yako. Ukipenda mauti, mauti itakaa kwako. Ukipenda uzima, uzima utakuwa kwako. Ukichukia wachawi, wachawi wataroga maisha yako. Hujasema amen kubwa. Okay, ngoja nimsaidie mtu mmoja anayesema kuhani, wewe kuhani Kifaru, mbona unazungumzia sana wachawi? Nazungumzia wachawi kwa sababu tuko kwenye anga la giza, na Yesu ameniambia kupitia mkesha huu tunakwenda kuharibu kila anga la giza katika falme za kishetani.
Amen.
Na unapovunja nguvu za giza, huwezi kuvunja nguvu za giza bila kusema wachawi. Sasa unaposema nguvu za giza, nguvu gani? Unaposema navunja nguvu za giza ni nini sasa? Nguvu za giza ni nini? Na tunakesha ili kuvunja nguvu za nini? Ndio maana mkesha ni usiku, mkesha huyu mchana. Mkesha unakuwa usiku kwa sababu usiku ndio kuna nguvu za nini? Za giza. Ule muda unaopanda tunawachoma. Sema amen. Nyosha mikono yako juu, sema nawashusha kwa jina la Yesu.
Nawashusha kwa jina.
Sema wanaopita kwenye anga langu ninawashusha, ninawashusha.
Wanaopita kwenye anga langu ninawashusha.
Hebu anza kuwashusha, shusha, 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 shusha wachawi, shusha wachawi, shusha watesi wako, shusha watesi wako. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa